Aliyekuwa Mkurugenzi Mkuu wa Bohari ya Dawa nchini Tanzania MSD, Lauren Bwanakunu, amesema hayati Padri Privatus Karugendo ni miongoni mwa watu waliomtia moyo wakati akiwa rumande katika gereza la Segerea jijini Dar es Salaam. Bwanakunu ameyasema hayo leo Jumatatu tarehe 28 Juni mwaka 2021 katika ibada ya kuuaga mwili wa Padri Privatus iliyofanyika katika Kanisa Katoliki la Roho Mtakatifu Segerea jijini Dar es Salaam.
Mwezi Aprili mwaka jana alikufa classmate wangu ambaye nilisoma naye shule sekondari na chuo kikuu. Alikuwa ni afisa uhamiaji wa mkoa wa Kagera. Nikaandika buriani. Hiyo ilikuwa ni Aprili tarehe 29 mwezi mwaka jana 2020. Nilipoandika Father Privatus, nikasema mimi sio kawaida yangu kuandika wosia buriani kwenye ile andiko. Akanijibu, alikuwa mstaarabu, akanijibu pembeni makala ndefu. Lakini isitoshe kwenu nyinyi niwasomee paragraph kama mbili hivi alizoniandikia mwaka mmoja uliopita. Aliandika hivi: pole kwa watata. Kwa kilugha kwetu sisi watata ni ndugu yangu. Mimi ni kati ya watu walioandika sana baada ya watu kufa, si kwa kutaka. Si umeona sasa na wewe umeandika. Ukiguswa unaandika, si kwa sababu kwa faida ya yule anayeondoka, hapana, kwetu sisi tunaobaki. Na mwisho ni ile paragraph ya mwisho anasema hivi: sababu ya kuandika buriani kwa mtu unayefahamu ni kukuunganisha. Kwa mfano kuna watu hapa leo tumeunganisha Father Privatus. Na akazidi kunifunza akasema, hongera kwa kuandika wasifu, usishangae kuandika nyingine. Uandishi ni ugonjwa kama corona. Tunataka tusitake, tutaandika sana. Owawe Privatus. Wako Privatus. Baada ya mwezi mmoja, baada ya siku tatu ndio kwenye kazi nilikuwa nafanya. Mwezi mmoja baadaye nikapelekwa gerezani mahabusu. Nimekaa gerezani miezi 11. Mwezi wa 6 mwaka jana. Na baada ya hapo Father Privatus akaja kunitembelea gerezani. Akaniletea vitabu vingi sana. Mpaka mkuu wa gereza pale akauliza, hivi vitabu hata mbona vingi mno, kuna vitu umeficha huko ndani? Akajieleza yeye alivyoweza, wakamruhusu, akaniletea bwana vitabu vingi sana. Na akanipa maneno ya kunitia faraja mengi. Nitaandika baada ya mwezi mmoja. Nimeandika kwamba nitaandika baada ya mwezi mmoja, kwa sababu kifo hiki nitashindwa kuwa na maandishi ambayo naweza nikaeleza. Nilipotoka gerezani, nimetoka mwezi uliopita. Nilipotoka mahabusu gerezani ambapo nilikaa bila kwenda mahakamani, akanipigia simu, akanipa pole, nikamwambia nimetoka lakini naenda kijijini kwetu kufanya ibada. Alipiga simu nimeshafika Bukoba tayari. Akaniambia, mbona hukuniambia, ningekusindikiza tukafanya wote ibada. Huyo ndiye aliyekuwa Father Privatus. Na kweli akakuja kilomita 1600 amesafiri. Na niliporudi, na sasa nairudisha karibu sasa. Juzi kama wiki tarehe 12 mwezi wa 6 akaniandikia ujumbe ambao sasa ndio ujumbe wake kwangu wa mwisho. Akasema hivi: omwana wa tata, tutafurahi sana kujua ratiba yako ukirudi Dar es Salaam. Ni kwamba tulikuwa kijijini. Tungependa kuja kukuona, tunajua hali ya COVID-19. Tunajua hivyo tusingependa kusogeza msongamano, maana watu wengi wanataka kuja kukuona. Please tuambie ratiba, siku nzuri ya kuja kukuona. Emirembe. Maana yake amani. Maneno kama haya mimi kwangu binafsi ni mambo mengi nimejaribu kuyafupisha, lakini la mwisho kabisa ambalo nataka mnifahamu, Father Privatus miaka kama 8 hivi iliyopita Alinikabidhi binti wa kaka yake, ni mlee, amemaliza chuo kikuu, anaitwa Harriet Novati Karugendo. Si yupo? Yupo? Harriet yupo? Yuko nje. Harriet, Padre Karugendo alikabidhi kwamba nimlee na niwe kiongozi wake katika masuala ya kazi. Kweli huyo binti sasa hivi ni mama na watoto wawili tayari, na nimemchukua kama mimi ndiye alikuwa ananikaribisha Padre Karugendo, nataka kutest hivi mahusiano yetu mimi na yeye yanaishia tu kwenye kupendana kwenye mambo ya haki na kuzungumza na kujadiliana. Amenikabidhi huyo binti na mimi mzee Novati kujua kwamba huyo binti tunamshare mimi na wewe, na ataendelea kuwa binti yangu. Kwa hiyo huyo atakuwa ndio kiunganishi changu mimi pamoja na familia ya Father Privatus.
Padri Privatus alifariki dunia usiku wa kuamkia tarehe 24 Juni mwaka huu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili na mwili wake umezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.